Tumeingia kwenye siasa za vyama vingi, na mimi nilikuwepo huko, tukajaribu na kujaribu na kujaribu, kama kujaribu tena haiwezekani. Leo hii hapa Kahama mitaa karibu yote imeshikwa na Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Vitongoji karibu vyote viko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Sasa hapo nategemea diwani kutoka chama gani? Sasa kusoma hujui na picha uoni tu. Nawaomba sana wana Kahama mchague Chama cha Mapinduzi ili muweze kupata maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Shinyanga kulikuwa na changamoto kubwa sana, na hapa Kahama kuna kesi ilitokea mwaka jana au mwaka juzi. Pale hospitali yetu ya wilaya kuna mama mmoja alifariki pale, alifiwa na mtoto wake pale, ndio? Na yule mama alifiwa kwa sababu ya uzembe na huduma zenye gharama ya juu. Kweli si kweli? Serikali ikachukua hatua. Kweli si kweli? Sasa leo tunapata mgombea urais Mama Samia Suluhu Hassan anasema hakuna mtu ambaye atazuiwa maiti au mtoto wake au ndugu yake aliyefariki kwa sababu ameshindwa kugharamia gharama za matibabu. Hivi unataka nini kingine ufanyiwe ili uamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajali watu wake? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ukiangalia asilimia kubwa ya vijana walioko hapa ni kuanzia miaka 18 mpaka 40. Na wengi hawana ajira. Kweli si kweli? Wengi ni wajasiriamali. Kweli si kweli? Hivi leo unapata mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan anasema atakapoingia madarakani ndani ya siku 100 atatoa mtaji wa bilioni 200 kwa vijana. Mama zangu mpo? Mama zangu mpo? Niseme nisiseme? Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Tangu Tanzania iumbwe, tangu Tanzania iumbwe, hatujawahi kupata fursa ya kupiga kura na kumchagua mwanamke kwa mara ya kwanza na ya mwisho kumweka madarakani kama rais wa Tanzania. Ule msemo niseme, ule msemo unaosema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, imekula kwao. Sasa hivi rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Tanzania inakwenda kuingia kwenye historia, na sisi Shinyanga tunakwenda kuingia kwenye historia ya kupiga kura nyingi. Uchaguzi uliopita mkoa wa Shinyanga ulikuwa wa pili kwa kupiga kura nyingi. Uchaguzi huu mkoa wa Shinyanga unaenda